Kulie poa. So mimi leo hii nikitumiwa milioni 5, milioni 3 sishangai, kwa sababu kuna kipindi ambacho nilikuwa namtumikia Mungu kwa uaminifu na sikuwa nikifanya ili nipokee hiyo fedha. Amen. Amen. Sikuwahi kuwaza kwamba kuna siku Nabii Dennis ataandikwa kwenye magazeti ya nchi hii azungumziwe. Sikuwahi kuwaza. Mimi natokea kijijini kwetu panaitwa Ndabwa. Unapajua Ndabwa? Ni kijiji ambacho Tanzania hakijawahi kuzungumziwa. Mimi ndo nakizungumza leo na watakisikia wa Tanzania. Lakini kutokea huko Ndabwa ambako hakuna Mtanzania ambaye ameshawahi kufanya tukio la kusemekana. Lakini kutokea Ndabwa kuna mtu leo kansa nasikia. Kutokea Ndabwa pressure inashuka. Amen. So sometimes mimi naweza nikajifungia ndani peke yangu, nikajitazama kwenye kioo nikasema, Mungu kweli wewe ni noma sana. Umekosa wa kuwatumia na hata mimi kuna vitu nikiletewa kwenye macho yangu hivi, Dennis umehusika, natamani nirudi nyuma nifute Mungu asivione. Lakini Mungu anakuambia, je, hivyo hivyo jinsi ulivyo nimekupenda. Amen. Amen. So hii haijalishi uzuri wa kuongea, ni mzuri sana kwenye kuongea, unaongea vizuri, hekima ni nyingi. No. Hii haijalishi umetoka kwenye familia fulani. Niliwe kufundisha hapa nikamwambia nywele. Mbona hamkumbuki sasa? Nisemaje? Nywele za baba, pua ya mama, lipsi za mama, miguu ya baba, moyo wa Mungu. Ah, hujaelewa wewe bado. Si nimefundisha hapa, umekumbuka? Ufupi huu wa nani? Wa mama huu. Ufupi wa mama huu, hekima za Mungu. Haya, huyu nani Daudi amesemaje? Ufupi wa bibi. Weupe wa bibi. Ah! Weupe wa nani? Wa bibi. So niwaambia haya mambo hayahitaji sijui imetokea wapi. No, haya mambo yanahitaji Mungu tu peke yake. Amen. So mimi sasa hivi nimefikia level ambayo siwazi tena kuhusu maisha. Kumbuka somo nasemaje? Ni Yesu yupi? Nipe muda tu. Wewe mimi sijawa na nyie hapa karibia miezi mingapi? Leo hata nikikutoa saa 8 hapa kuna shida, kanishtaki. Kwa hiyo nataka ufahamu jambo hili hapa kwamba mambo ya Mungu sio masuala ya umetokea wapi. Ni masuala ya umeitwa. Kama umeitwa inatosha. Na kuna watu ambao hawajaitwa ila wanampenda Mungu wakajipeleka. Mungu alipoona dhamira hiyo ya dhati, Mungu akaamua kuwatumia.